Na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons and you want to tell me that you cannot use shoot and kill. The Constitution, the Police Act has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger. And I want to say these people have been terrorizing people. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill.
By the way, kutokana na kitendo yenye Barasa aliweza kufanya na wakiwa na Duncan Kiprono. By the way, Duncan Kiprono wameweza kumuondolea mashtaka ambapo yeye hakupatikana na hatia yote. So Barasa peke yake ndiye amekuja kupatikana na hatia, ama Barasa peke yake ndiye atakuwa akishtakiwa kwa kuweza kumpiga yule mchuuzi wa kuuza maski mwenye alipigwa risasi CBD Nairobi. So Barasa peke yake ndio atakuwa akishtakiwa. Mnakumbuka vile Boniface Kariuki aliweza kupigwa risasi akiuza maski kwa maandamano, then after hapo akaweza kupoteza maisha hivyo. So Barasa siku ya leo ameweza kufikishwa kotini na atakuwa akifunguliwa mashtaka ya mauaji. Na kutokana na hiyo kesi kuna mambo mengi nimeweza kujifunza mimi binafsi, na pia inafaa polisi wetu waweze kujifunza kutokana na hiyo kesi ya Barasa. Na si tu Barasa peke yake, kuna kesi mpaka ile ya Rek Masai ambapo kuna polisi mmoja pia alifikishwanga kotini. Pia kuna polisi takriban 10 kule Nakuru waliweza kufikishwa kotini kwa mauaji ya yule kijana mwenye alipatikananga, alitekwa nyara, mwisho baada ya hapo akapatikana alitupwa kwa Lake Victoria, not Lake Victoria, alitupwa kwa Lake Nakuru. So ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo na makesi zingine zenye zimekuwa zikihusisha polisi, tumekuwa tukiona na ya hivi punde ni ya huyu Barasa. Barasa aliweza kufikishwa kotini ambapo tumeona Barasa amekuwa akibubujikwa siku ya leo na machozi. Barasa amefikishwa kotini yeye binafsi. Ukijaribu kuangalia vile Barasa amekuwa kotini, ni yeye na familia yake. Sasa yule mwenye alimpatia, ule mkubwa wake mwenye alimpatia hiyo order, yule commander mwenye alimpea hiyo order ya kushoot waandamanaji, huyo boss wake ama huyo commander hakukuwa kotini. IG wa polisi hakukuwa kotini. DCI hakukuwa kotini. Mpaka Murkomen mwenye alikuja kutoa order akaweza kusema waweze kushoot yoyote yule mwenye atakuja kuenda kinyume na maagizo ya serikali wamshoot. Tuliona Murkomen hakukuwa kotini kuweza kusimama na Barasa,
Ile shida yenye inafanya hata polisi saa ingine ipige wakora risasi ni kwa sababu wanashikwa, wanaenda, wanarudi, wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tunaenda. Si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
na aliahidi atasimama na wao. Tumeona huyu President William Ruto wakati jana alisema alitoa order ya kushoot, hatujamuona kotini akisimama na Barasa.
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough. I want to say that for the avoidance of any doubt. Sijui kama tumeelewana jameni. Tumeelewana? Wacha nirudie. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Tumekubaliana? Hiyo haiwezekani. We cannot have a nation that is run by terror. We cannot have a nation that is governed by violence. We cannot, and it will not happen. Fanya biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Hiyo ni signal kwa polisi wetu wenye wanafanya nini? Wenye wanafuata hizi orders za wakubwa wao. Ikifika wakati ya kudeal na hao polisi wenye wamekosa, ni wewe polisi peke yako utasimama kizimbani na kushtakiwa wewe na familia yako. Lakini wale wakubwa wenye walikupea hiyo order, wenye walikuamrisha ufanye hivyo, hawataonekana kotini, hata hawatakutetea kabisa kabisa. Jambo hilo inafaa polisi wetu waweze kusoma.
Hatuwezi kukubali tena polisi apikwe, police station ipikwe, ama ofisi ya serikali. Hatuwezi. Hiyo jana ilikuwa ya mwisho. Mmenisikia? Yes, sir. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati wewe ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea.
Thank you, sir.
Tumeelewana? Yes, sir. Please, hiyo ya jana ikuwe ya mwisho. Police station na police officer. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka 5 6 bado ni wengi. Lakini kwa mjinga mjinga watu 10 20 hapo, wewe unashindwa na hiyo kazi. Na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. You have to protect yourself, protect the country and protect our nation. And we will defend you to the hilt. Si mtaona? Wacha walete Kiingereza ati jana ilikuwa nini nini. Si mtaona hata vile mimi nitafanya.
Yes.
Yeah. Na nitafanya kwa nguvu yote. Na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Mmesikia?
Yes, sir.
Yeah, so serikali iko na nyinyi 100% kuhakikisha kwamba you are protected from this heinous act. Yaani mtu anaenda kupanga kuleta watu ati wanatuambia ni a peaceful protest, tutafanya vizuri, tutafanya nini? Na sasa hii ni peaceful, peaceful pande gani? Kuna kitu peaceful hapo. So nawashukuru sana. Good job, good job nyinyi wote. Niliwaona jana kabisa.
Thank you, sir.
Wanaona kwa barabara huko wapi mking'ang'ana. It was a big group. Yes. It was a really, really big group. And you managed the situation to your best in the very difficult circumstances.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe. Pia vile vile na kuomba watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike. Asante sana kwa hiyo like. Tukiendelea, Murkomen alisema nyinyi mfanye, tutajua hiyo mbele pale, mimi nitakuwa mstari wa mbele kuwatetea. Barasa ndio huyu na wengine na wengine, na kuna wengine pia watakuja kufanya haya makosa. Murkomen yuko wapi sasa hivi kuwatetea? President William Ruto alisema vizuri, shoot, shoot hawa watu. Washoot kabisa hizo miguu, wawe viwete, washoot kabisa. Ako wapi atetee Barasa?
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Hiyo ni ishara tosha kuwa utabeba mzigo wako wewe mwenyewe, au hatakuweko pale. Tunaangalia kama ule Francis Muthaura. Yes, ndiye alikuwa mkubwa wa polisi wakati ile 2007 2008, wakati mapigano yalikuwa Kenya hii. Tuliona wakati ICC walikuja, Muthaura mwenyewe alisimama kizimbani, yeye mwenyewe ndiye alipelekwa kule ICC. Ni the same case sahi, kama ICC watakuja na kufuata maovu yenye polisi wameweza kufanya wakati huu kwa hii maandamano, then Murkomen ndio atakuwa kizimbani, yeye ndiye ataenda kushtakiwa kule kama ni ICC, yeye ndiye atasimama kule. Sasa hiyo Rais William Ruto atakuwa hapo, wale maybe tena Inspector General atakuwa pale, lakini hao wengine wao wenye walitoa hizo orders watakuwa pale. Na ndio maana kama hiyo order yenye Rais William Ruto aliweza kutoa jana kushoot kwa miguu, hiyo order polisi wetu wataitumia vibaya kabisa, kwa sababu polisi wetu tumekuwa tukiona wanashoot wale video na picha zenye zimeonekana na maafa ni ya polisi kushoot wale waandamanaji wenye wana silaha yote, but wale wezi wenye wanaenda kuiba vitu ya watu na kuchoma mali ya watu, wale magoons wenye serikali imetuma na wanasiasa, tumeona huko hakuna picha zote zenye inaonyesha wakishutiwa, isipokuwa tu wenye tuliona siku ile juzi Sabasaba wakishikwa, kutolewa kwa supermarket wakiwekwa kwa lori ya polisi wakikamatwa hiyo wakati. But kando na hiyo tujaona Hiyo ingine polisi wakiwashoot ama kuwashika. But wale waandamanaji wenye hawana silaha yote wamekuwa wakishikwa, wakiteswa mikononi mwa polisi. So mimi naona hii order pia ni ya kukiuka haki za kibinadamu, pia ni order yenye Rais William Ruto hawezi wajibikia moja kwa moja, kwa sababu yeye anatoa tu order wengine watekeleze, but yeye mwisho atapatikana kwa kizimbani wakati itafika wakati ya kuwajibika. So polisi wetu inafaa wawe makini sana kwa orders kama hizo. Na unakaa hivyo unajiuliza, Rais William Ruto anataka kuongoza taifa lenye ni la walemavu, kwa sababu wakati wataanza kuwashoot hizo miguu, wakati wataanza kuwashoot wakifariki hivyo, wengine wakipoteza viungo vya mwili, Rais William Ruto anataka kuongoza nchi yenye ni ya walemavu, walemavu wa viungo tofauti tofauti. Hivyo ndio Rais William Ruto anataka. So ni vizuri rais aweze kufikiria vizuri, kwa sababu mimi najua polisi watatumia order vibaya. Na unakaa hivi unajiuliza, mbona Rais William Ruto anatetea sana polisi na mali, but wananchi wenye walimchagua, katiba yenye alisema atailinda ndio anaikeuka, ndio saizi anatetea polisi na mali, but wananchi wenye wanapigwa tu risasi kama Bridget mwenye alipigwa tu risasi akiwa kwa nyumba yao akiwatch TV, hataki kuzungumzia mambo kama hayo. Wale wenye walikuwa wanatoka kazini wakapigwa tu risasi na polisi, Rais William Ruto hataki kuzungumzia, na yeye ndio aliapa atalinda maisha na katiba ya Kenya, but unaona sasa anaenda against na hiyo. So unakaa hivi unajiuliza, hawa watu wakipigwa risasi hivyo, hao walemavu wafariki, nani atakuja kumchagua ama kumpigia kura 2027? Though ametuambia hakutakuwa na election 2027, but nani atakuja kuwachagua? Rais anataka kulead nchi yenye ni ya walemavu. Na unakaa hivi unajiuliza, unakaa hivi unajiambia, unakaa hivi unaangalia, hii ni sawa na Rais William Ruto kuweza kuunga mkono police brutality, kwa sababu rais ndio inafaa simame kinaganaga na kutetea wananchi, kwa sababu nchi ni wananchi, wananchi ndio wanaunda nchi, na itakuwa ni kinaya kikubwa zaidi kama wananchi watasuffer na mwenye alichaguliwa kuwalinda ndio anawaponza tena. So hii ni sawa na Rais William Ruto kuweza kuunga mkono police brutality, na hii ndio wananchi wamekuwa wakifight kwa street mpaka sasa. Imefanya hilo jambo lina kutetea polisi na kutetea police brutality imefanya mpaka sasa saizi imekuwa ni wananchi versus polisi, kwa sababu citizen wamekuwa wakifight sasa polisi, kwa sababu wanahisi polisi ndio amekuwa mwenye kuwadhulumu. So na unaona nchi ikienda direction kama hiyo, then haitakuwa vizuri. So Rais William Ruto aache kuunga police brutality, aweze kuikemea vibaya, na pia kusolve mambo kwa mtutu wa bunduki, then hiyo sio solution. Kuua watu, kushoot, hiyo itakuwa solution. Solution ni kuongea na kuhandle mambo yenye wananchi wanataka yatekelezwe, kwa sababu ni waziwazi wananchi, kuna baadhi ya mambo wananchi na Gen Z wanataka yafanyike, but ukikuja kutoa order kwa polisi na kuambia waue ama wa shoot, then hiyo haitakuwa solution. Solution ni kuongea na kuelewana ni kipi wananchi wanakitaka. But polisi wetu mkumbuke, yakiwapata ni nyinyi mtasimama kizimbani, nyinyi na familia yenu. Wale wakubwa wenye walitoa hiyo order hawatakuweko hapo. Hiyo ni lesson. Kama uko na maoni, please na kuomba uweze kuandika kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.